Kutiwa rumande kwa John Nderitu kulimhuzunisha sana mamaye Milka Wanjiku ambaye hakuwa nyumbani jioni hiyo ya mkasa. Kweli damu ni damu, si kitarasa. Wanasema uchungu wa mwana aujuaye ni mama. Sasa tumefika nyumbani pake Mama John Nderitu ambaye tunataka kusikia maoni yake ya vile mambo yalivyokuwa wakati Nderitu alikuwa amezuiliwa rumande kwa zaidi ya miaka 7. Shosho, sasa tunataka utuambie, wakati kijana alikuwa amezuiliwa rumande kwa miaka hiyo 7, wewe kama mama mzazi ulikuwa unajisikiaje ikichukuliwa kwamba ulikuwa unajua kwamba kijana alikuwa amezuiliwa bila makosa?
Niĩ nĩndaiguire ruo rũnene, no ndirĩ mũndũ nderaga Ngai tondũ ndirĩ ũndũ ndekĩte na gwakwa ndarĩ mũrwaru.
Japo niliona uchungu sana, sikuwa namwambia yoyote ila Mungu.
Kũhoya gũcemania kwa airĩtu akwa na akĩhingĩrwo na akĩnina mĩaka ĩyo.
Sikuwa nimefanya chochote na nilikuwa na matatizo ya afya. Sikuwa na yeyote wa kunisaidia, labda kwa kuomba msaada kwa wasichana wangu.
Nĩthiaga kũmũrora na nĩ mbeca rĩngĩ ndirĩ ona mũtu. Rĩu nĩnyonete ruo rũnene mũno.
Nderitu akafungiwa kwa miaka hiyo yote.
Ona oima ndirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka tondũ ndiakĩrĩ na mbia nawe ndarĩ na mbia na ndakoretwo ena wĩra, athiaga o gũcurura gũcaria mbeca.
Nilikuwa naenda kumjulia hali, japo wakati mwingine sikuwa na pesa. Kwa hivyo niliona uchungu mwingi sana. Hata alipoachiliwa, sikuwa na namna kwani sikuwa na pesa na hata yeye hakuwa nazo na wala hakuwa na kazi.
Na nĩnduonete thĩna na ciana ciakwa ũrĩa wĩna hinya agagĩthiĩ kũmũrora. Niĩ ndĩrona nĩ rũmena tondũ twarigainie nao na Ndiritu ahanaga ta mũndũ ũtarĩ na kĩndũ kĩmbeca-inĩ, na makamwĩra atĩrĩrĩ, we Ndiritu tũkuonaga wĩ kĩndũ kĩũru mũno.
Mimi naona kushikwa kwa Nderitu ni uhasama tu wa majirani.
Na hĩndĩ ya twathire gũcira, twathire gũcira hĩndĩ ya ũira wa Githe, nĩmanjĩrire kaũndũ itarĩ gatakariganĩra, atĩ niĩ ndathiĩ mũciĩ rĩ, tũthiaga kũhurũka no matithiaga kũhurũka.
Walikuwa wanamdharau Nderitu kwani alionekana fukara. Tulipoenda kusikiza kesi, waliniambia kitu ambacho sitawahi sahau. Ati kwamba sisi tukienda nyumbani huwa tunaenda kupumzika, ila wao hawapumziki.
Ũguo rĩ, ngĩona harĩ ũndũ ũthiaga na mbere mwena-inĩ ũkoniĩ Ndiritu kana mwena ũkoniĩ andũ acio na ithuĩ, na tũtihakanĩte mũgũnda, tũtirĩ handũ hangĩ twanyitanĩte, no rũmena rũkoniĩ andũ acio ao magatũikĩria.
Ndipo nikaona wana jambo moyoni kuhusu Nderitu ama familia yao na yetu. Isipokuwa ujirani, hatukuwa na uhusiano mwingine wowote nao.
Uhasama baina ya familia ya Nderitu na familia ya mwenda zake bado upo, huku wote wakishukiana. Nderitu anadai kwamba haki zake za kimsingi zilihujumiwa kwa kutiwa rumande kwa kosa ambalo hakutenda, nao upande wao wakiendelea kumwona kama katili aliyekatiza maisha ya jamaa wao. Uhasama huu umemsababishia Nderitu na mamaye kuhama makazi yao ya awali na sasa wanaishi mjini.
Mimi kulingana na vyenye niliona wakati nilitoka, kulingana na hao majirani, nikaona tushikani na hao mpaka ilibidi nihame. Kahamia kutoka kwa hii boma mpaka kwa ingine karibu na mamangu mahali. Lakini discrimination bado iko. Juu huwezi kosana nao, huwezi wakosa. Lazima mpatane pengine kwa uwanja mpira, kwa maduka, kwa bar. Ukiingia tu uone wa familia unatoka, you just feel discriminated. Yeah.
Nĩendirie mũgũnda na agĩthiĩ Ng'arua. Nao aya angĩ rĩ, matũraga gũkũ ũguo gũthiũrũrũka gũthiũrũrũka, no matiendaga gũtuona, ona nĩ marumaga Ndiritu na njĩra, makicemania nake nĩ mekũmũruma. Na nĩkĩo ndoimire kũu nĩ ũndũ niĩ.
Mwenye hilo shamba aliliuza na akahamia Ng'arua. Hao wengine wanazurura tu huku na wanamtusi Nderitu kila wakipatana na hawataki kutuona. Ndio maana mimi nilihama. Nilihama huko kwani walikuwa wakiniita muuaji au mama ya muuaji. Ndipo nikashindwa kuvumilia machungu niliyokuwa nayo na nikatoka nikihofia wasije wakanidhuru maadamu nilikuwa tu peke yangu.
Ni nani atakayejenga daraja la kuunganisha familia hizi mbili? Kwani kusameheana kunaonekana kuwa mbali nao. Na je, mwenda zake alipata haki gani iwapo washukiwa wote waliachiliwa huru kwa ukosefu wa ushahidi? Nderitu naye ana suluhu gani kwa kuzuiliwa rumande kwa zaidi ya miaka 7 kwa kosa ambalo anadai hakulitenda?
Ile kitu ni udhi.
Ni kukutana nao familia ya marehemu. Unatusiwa, unarushiwa mawe. Yani just being intimidated. Ako na rafiki yake, unaona rafiki yake na ni rafiki yako anakuchokoza juu ako naye. Tuseme mahali kama kwa mpira, uwanja kwa mpira. Unaona huwezi enda. You are so much intimidated. Huwezi enda fanya tizi kwa uwanja. Kumbuka umeshikana miaka 7, unataka kufanya tizi kidogo. Lakini uwanja ukienda, ni painful tu sana. Hata ukijaribu kuwasamea huwezi. Juu mnakutana, anakutema mate, unarushiwa mawe. Ukienda nyumbani pengine usiku unasikia brrr, umerushiwa kimti. Ukisikiza sana unasikia unamjua huyo mtu na ile ile familia ile. Kwa hivyo I never live in a very peaceful life since nitoke jela. Siwezi sema ati ni peaceful life. Ni kitu nakumbushagwa hata kama nimesahau. Mimi nakumbushwa na kuwaona hivyo ama kutishwa. Wewe enda kuko muuaji huyu. You just feel intimidated. Haki ya mwenda zake, unajua mimi sina vita ya mwenda zake mimi. Juu sikumuua, sikuwa na vita na yeye. Haki yake kweli, kusema ukweli, haki yake haikupatikana. Lakini kwa nini haikupatikana? Washahidi. Familia yake walikuwa wanakuja kama wana twist court. Ni mbaya sana kusema mtu alikuwa na hakukuwa. Walisema nilikuwa kwa scene, of which Mungu mwenyewe ajua. Mimi sikuwa kwa hiyo scene. Mimi sikuwa marehemu, sikuwa na ugomvi na yeye mimi. Ningemuuliza nini? Sasa hiyo tu ndio Mungu alicontrol kivingine ama kivyake, kaona hii amjui ama kitu kama hiyo. Siwezi jua, lakini kwangu mimi naona ni Mungu. Juu nimepitia mengi huko ndani. Na ni painful sana. Juu huwezi rudi normal, huwezi rudi vyenye ulikuwaga. Ni kitu inasumbuaga. Ni kitu ina disturb spiritually, mentally. Let's say ukiwa jela ndani, I mean hiyo rumande ndani, wewe umeokoka cha nguvu. Juu huna makosa. Huna makosa isipokuwa unawekelewa makosa, huna makosa.
Na kwa sababu wanaosema husema kwamba kutembea kwingi ni kujionea mengi, nalo la kuhadithiwa si la kujionea, Nderitu anatoa ushauri kwa wengine.
Ningeweza kuwahisi watu, usitake kwenda jela. Jela ni mbaya sana. Na jela inakufundisha maneno zingine mbaya, sio mzuri. Inakufundisha maneno zingine mbaya. Kwa hivyo mtu akikuchokoza, achana yeye. Afadhali uchukue sheria upeleke mahali inatakikana. Lakini ukichukua kwa mkono yako, hello, utakinai na sio poa.
Wanasema Waswahili kwamba mwenye haki siye haki, asonayo lazima alalamike. Yamekuwa ni masimulizi ya masaibu aliyopitia John Nderitu alipotuhumiwa kuhusika katika mauaji yaliyomsababishia kuzuiliwa rumande kwa zaidi ya miaka 7, ila akaachiliwa baadaye kwa ukosefu wa ushahidi. Ijapokuwa juhudi zetu za kufikia familia ya mwenda zake na washukiwa wengine hazikufua dafu, Nderitu anahisi kwamba haki zake za kimsingi zilivunjwa na hali kadhalika mwenda zake alihujumiwa na akakosa haki zake. Tunalikuja jamvi la Dunia ya Pili kutoka hapa TV47. Mimi ni msimulizi wako Wambugu Yusuf, nikikuaga kwa msemo, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.